Simba wako kwenye position ambayo they cannot do anything right, kwa sababu angeweza huyu mchezaji kuwa hana injury, tungejadili kwamba bwana, Simba imekuwa inasajili wachezaji ambao hawana quality. Je, huyu ana quality? So kama wameamua kumsajili, mimi nawapa benefit of the doubt, muda utazungumza kwamba je, huyu mchezaji, maanake kama tukiona ameumia mara tano tena baada ya hapo, it will be a problem.
Kwa wachezaji waliopo pale. Hatusemi kwamba hata hoja ya Juma, hatusemi kwamba mchezaji hatacheza au hatakuwa sawa.
Na wala
No, mtu akiwa anatusikiliza redioni nje hapa, the idea we are sending ni kwamba Simba wame take a huge risk kumsajili.
Inawezekana akawa sawa. For sure. Of course hiyo ni risk.
na ni risk.
High risk, high reward.
No, yani if you are, kama unazungumza tu risk, kumsajili mchezaji yoyote yule represents a risk yoyote yule.
Na ni risk. Yaani unajua Jefu, nani sijui ni Evans, sijui ni Magunga, mtanikumbusha.
Ila kamanda bwana.
Simba kwa sasa wapo kwenye kipindi cha mpito ambacho wameingia dirisha dogo kuleta watu wa kazi, watu ambao watakuja kuperform kuliko Mpanzu, kuliko Kibu. You understand? Kwa hiyo mashaka yetu sisi hapa ni kwamba unaenda kutafuta mtu ambaye ni wakazi and then amekatwa kutokana na issue ya injury. Kunakuwa kuna mashaka kidogo, yani
Mimi tumii kama hatukuwa na mashaka na Dumbi ambaye hakucheza miezi 6 na amesajiliwa na Yanga, then we shouldn't, tusiwe na mashaka na huyu ambaye kakaa nje miezi 3.
Na hao wakina Dumbia kama wakucheza huko walivyokuja hapa si ndio wameshindwa, ndio hao hao.
lakini sikaja kapteni
Kwamba walivyokuja tu na ukakote nje muda mrefu
Na
Sawa dogo kipindi kile.
Sasa kwa mfano Ekwa alikaa nje muda gani?
ndio huyo sasa hivi unaona hayupo.
Na umeelewa? Kwa hiyo kama Ekwa hakuwa na injury na akaja hapa akaruhusiwa kucheza mpaka
Yani
yaani unajua
alipokwama, then let's
Tatizo mnachokosea.
Jefu hapo unahalalisha kosa kwa kosa. Eh?
and sawa, it's ni that's my opinion.
Yaani unahalalisha kosa kwa kosa. Yaani unajua hapana. Yaani mimi ninachotaka kuzungumza hapa, hakuna mtu ambaye amekataa kwamba Simba amepata mchezaji mzuri, na wala hakuna mtu anayekataa kwamba mchezaji anaweza kuja kufanya vizuri Simba, ila watu wana mashaka na rekodi yake kwa kipindi cha miezi 5 iliyopita, and then ukifananisha
And that cannot be a crime. Yes. Na mimi hapa mimi sina mashaka, yani katika hao watu mimi simo.
Sawa, yani wala mna neno kamanda, kwa sababu mtu kama mtu huyo ana mashaka afu wewe huna mashaka, wala haiwezi kuwa shida.
Mimi sina mashaka. Yes. Yeah.
Lakini tunajadili mchezaji anasajiliwa, pengine mchezaji hajatumika ndani ya miezi 3 mpaka 4, alikuwa kwenye injury na hajacheza miezi 3 mpaka 4.
Yes, let's wait and see.
Ndio.
Huyu mchezaji ili awe fit zaidi, awe fit kwenye hali yake ya kawaida, inahitaji muda gani ama michezo mingapi aweze kuwa fit anaporudi uwanjani?
Bwana Juma, hayo kwanza inategemea na aina ya injury.
Ndio.
Inategemea na aina ya injury na inategemea amefanyiwa kitu gani. Yaani kama hata ni surgery, ni upasuaji wa aina gani.
Ndio.
Na baada ya hapo tutaangalia sasa kutokana na aina ya upasuaji aliyofanyiwa au aina ya matibabu aliyofanyiwa, then tutakuja sasa kwenye process ya recovery, ambayo process ya recovery inategemeana na aina ya jeraha ambalo mchezaji alikuwa nalo.
Ndio.
Ukiachana na aina ya jeraha pia inategemea na nchi aliyopo.
Ndio.
Yaani hizi recovery process za wachezaji zinategemea sana na nchi kutokana na miundombinu na utaalamu katika nchi husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mchezaji akiumia Morocco akarecover haraka kuliko akiumia akiwa Tanzania.
Ndio.
The same injury, the same operation, kila kitu kwa the same. Kwa hiyo hii inategemea sasa na miundombinu na teknolojia na utaalamu katika nchi husika.
Na mfano kama huyu mchezaji tunamjadili, of course tujapata taarifa rasmi zile za kitabibu, lakini taarifa ambayo ipo, aliumia kifundo cha mguu na alikuwa Finland na amekaa muda mrefu na baadaye wameachana naye, lakini mchezaji pengine sasa hivi amepona.
Ndio.
Katika unapokuja kwenye nchi zetu, wewe umekuwepo hapa Tanzania, ni daktari wa muda mrefu, recovery yake iko namna gani? Na sisi kwenye eneo hili la kitabibu utaalamu wetu uko kwa kiwango gani?
Kama alipata kifundo, alikuwa na shida ya kifundo cha mguu. Sasa hapo tujue kifundo cha mguu kilipata shida gani, kilivunjika au kiliteguka tu? Pata kama ni strain au sprain, itategemea sasa kwamba labda zile ligament zilivutana au kuna misuli pale kwa na shida au alivunjika kabisa. Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye ile hoja yangu ya Awali ya kwamba inategemea aina ya injury, lakini injury ya kawaida kama alikuwa amepata mvunjiko, alipata nani mshtuko wa kawaida, labda alitwist ankle na vitu kama hivyo, then ni kipindi kifupi tu kuanzia wiki 2 mpaka 3 kinakuwa kimekaa vizuri na anaweza akaendelea kucheza kwa kufanyiwa taping vizuri kama anatumia viatu sahihi na aina yake ya mazoezi. Kwa hiyo nadhani hiyo bado tunarudi pale kwamba inategemea na aina.
Tunajadili mchezaji anasajiliwa, pengine mchezaji hajatumika ndani ya miezi 3 mpaka 4, alikuwa kwenye injury na hajacheza miezi 3 mpaka 4.
Ndio.
Huyu mchezaji ili awe fit zaidi, awe fit kwenye hali yake ya kawaida, inahitaji muda gani ama michezo mingapi aweze kuwa fit anaporudi uwanjani?
Bwana Juma, hayo kwanza inategemea na aina ya injury.
Ndio.
Inategemea na aina ya injury na inategemea amefanyiwa kitu gani. Yaani kama hata ni surgery ni upasuaji wa aina gani.
Ndio.
Na baada ya hapo tutaangalia sasa kutokana na aina ya upasuaji aliyofanyiwa au aina ya matibabu aliyofanyiwa, then tutakuja sasa kwenye process ya recovery, ambayo process ya recovery inategemeana na aina ya jeraha ambalo mchezaji alikuwa nalo.
Ndio.
Ukiachana na aina ya jeraha pia inategemea na nchi aliyopo.
Ndio.
Yaani hizi recovery process za wachezaji zinategemea sana na nchi kutokana na miundombinu na utaalamu katika nchi husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mchezaji akiumia Morocco akarecover haraka kuliko akiumia akiwa Tanzania.
Ndio.
The same injury, the same operation, kila kitu kwa the same. Kwa hiyo hii inategemea sasa na miundombinu na teknolojia na utaalamu katika nchi husika.
Na mfano kama huyu mchezaji tunamjadili, of course hatujapata taarifa rasmi zile za kitabibu, lakini taarifa ambayo ipo, aliumia kifundo cha mguu na alikuwa Finland na amekaa muda mrefu na baadaye wameachana naye, lakini mchezaji pengine sasa hivi amepona.
Ndio.
Katika unapokuja kwenye nchi zetu, wewe umekuwepo hapa Tanzania, ni daktari wa muda mrefu, recovery yake iko namna gani? Na sisi kwenye eneo hili la kitabibu utaalamu wetu uko kwa kiwango gani?
Kama alipata kifundo, alikuwa na shida ya kifundo cha mguu. Sasa hapo tujue kifundo cha mguu kilipata shida gani, kilivunjika au kiliteguka tu? Hata kama ni strain au sprain, itategemea sasa kwamba labda zile ligament zilivutana au kuna misuli pale kwa na shida au alivunjika kabisa. Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye ile hoja yangu ya awali ya kwamba inategemea aina ya injury, lakini injury ya kawaida kama alikuwa amepata mvunjiko, alipata nani mshtuko wa kawaida, labda alitwist ankle na vitu kama hivyo, then ni kipindi kifupi tu kuanzia wiki 2 mpaka 3 kinakuwa kimekaa vizuri na anaweza akaendelea kucheza kwa kufanyiwa taping vizuri kama anatumia viatu sahihi na aina yake ya mazoezi. Kwa hiyo nadhani hiyo bado tunarudi pale kwamba inategemea na aina.